Ukiachana na heshima ya kubeba kombe la shirikisho, Simba ina kila sababu ya kukomaa ili kuweza kukomba mabilioni ya fedha zinazotolewa na bingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Kutinga fainali kwa Simba kumeifanya ijihakikishie kuzoa dola milioni 1 zaidi ya bilioni 2.7 za Kitanzania, lakini ikibeba ubingwa wa michuano hiyo itazoa dola milioni 2 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 5.4 za Kitanzania, fedha ambazo ni karibu bajeti nzima ya usajili ya klabu hiyo kwa msimu huu iliyotangazwa katika mkutano mkuu wa klabu hiyo iliyofanyika Oktoba mwaka jana. Simba inahitajika kushinda mechi hiyo ili kuizima Berkane na kubeba ubingwa, lakini kiwango hicho cha fedha ni mzuka mwingine unaowalazimisha kina Elie Mpanzu, Kibu Dennis na nyota wa timu hiyo kutokwa jasho, kwani watajihakikishia kuzoa shilingi bilioni 1 walizoahidiwa na mabosi wa klabu hiyo. Mbali na fedha hizo kutoka kwa wadhamini wa michuano hiyo inayosimamiwa na shirikisho la soka Afrika CAF, Simba ina kila sababu ya kushinda ili kuzoa fedha za goli la mama, ambapo kila bao ni shilingi milioni 30. Mbali na ahadi za wadau wa klabu hiyo akiwamo Azim Dewji ambaye alitangaza kununua kila bao na asisti kwa mamilioni ya fedha. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi kama kawaida kwa lundo la fedha hili ambalo Simba watakwenda kulipata endapo watafanikiwa kupindua meza kibabe na kuweza kuibuka na ushindi na kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kutengeneza rekodi. Huyu anasema hii tunabeba ubaya ubwela. Huyu mwingine anasema labda kombe waliibe. Sawa. Huyu mwingine anasema Berkane tujuane mapema, huku akicheka. Watu wengine wanacheka tu na kuweza kubeza. Sawa. Huyu mwingine anasema sisi tumemuuza Ziki na Mzize tumepata hizo hela. Sawa. Huyu mwingine anasema afe kipa afe beki tunalibeba. Wanaendelea kukomenti hivyo kuhakikisha kwamba hii nafasi inakuwa vizuri aise. Huyu mwingine anasema nimeota ndoto Simba 0 Berkane 5, Kagoma anapata red card. Huyu mwingine anasema Berkane chama la wana. Huyu ni shabiki wa Yanga bila shaka. Huyu mwingine anasema hawabebi kitu makolo, shabiki wa Yanga. Hawa mashabiki wa Yanga wanaendelea kuibeza Simba wakiamini kwamba haiwezi kufanya vizuri, lakini huyu shabiki wa Simba yeye anasema tunalibeba. Full time Simba 4 Berkane 0, akiamini hivyo kwamba Simba ataibuka na ushindi wa goli 4-0 dhidi ya RS Berkane. Huyu mwingine anasema mimi Yanga ila nawatakia ushindi Simba. Huyu kaonesha ukomavu kimichezo akiweza kuwatakia ushindi Simba Sports Club. Huyu mwingine anasema bingwa wa Morocco asipobeba hili kombe basi ligi yetu itakuwa namba 1. Sawa, huyu anasema hivyo. Shida sio kushinda, wanaweza kushinda 2-1 kaka, na matokeo yakawa upande wa RS Berkane. Huyu mwingine anasema ni mwendo wa kupagawa tu, ni mpagao tu. Sawa. Na by the way, kufahamu kiundani zaidi juu ya mataji 10 yenye thamani zaidi duniani, tembelea ukurasa huu ambao yeye anaongoza, lakini imani yake ni kuona kwamba Simba atafanya vizuri. Wewe hapo maoni yako ni yapi? Je, Simba atapindua meza kibabe na kuweza kuibuka na ushindi wa fainali hii ya pili ya kombe la shirikisho barani Afrika na kuweza kulibakiza kombe nyumbani, mchezo ambao utapigwa pale katika uwanja wa Amani Stadium visiwani Zanzibar? Maoni yako ni ya muhimu sana. Hii ni VOT Sports, wakati wote sisi tumechangamka. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, na hivi ndio mimi husema.